Kwa nini ninawahi kufika kileleni? Hayo ni maswali ambayo mtu huwa anajiuliza, yule mtu ambaye anapitia changamoto za kuwahi kufika kileleni haraka sana, lakini pia kushindwa kurudia round. Kuna baadhi ya vitu ambavyo inawezekana haviko sawa kwa wewe mwanaume ambaye unakuwa unapitia changamoto ya kuwahi kufika kileleni na kushindwa kurudia round na kushindwa kumfikisha mwenza wako kileleni. Na kuna vitu ambavyo nitaenda kukuelekeza, endapo utavifanyia kazi vitakusaidia sana. Jambo la kwanza, unatakiwa kupunguza au kuacha kabisa changamoto ile hali ya kujichua mara kwa mara. Masturbation ni kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiua wanaume wengi, na hii masturbation huwa inatafuna nguvu za kiume taratibu taratibu. So unavyozidi kujifanyia masturbation inakuwa ni sehemu fulani ya kwenda kujiua zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unaachana na masuala ya masturbation itakuwa ni nafasi nzuri wewe mwanaume kuweza kuepukana na hiyo changamoto. Jambo la pili, acha kupania show. Kuna baadhi ya wanaume ambao wakiwa wanaenda wana appointment ya kushiriki tendo la ndoa na wenza wao, inawezekana au ni mpenzi au amenunua tu malaya, anataka kwenda kushiriki naye tendo la ndoa, anakuwa na ile mihemuko au anakuwa na ile hali ya kupania sana show. Sasa ile hali ya kupania sana show inaweza kukutoa mchezoni na mwisho wa siku ukashindwa kuperform au ukacheza chini ya kiwango. Jambo la tatu, punguza matumizi ya vyakula vyenye mafuta mengi. Wewe mwanaume unakulaje chips au unakula chakula chenye mafuta mengi? Yale mafuta huwa yanaenda kuharibu au yanaenda kuathiri mzunguko wa damu kwenye mishipa ambayo inapatikana sehemu mbalimbali za mwili. Hivyo kupelekea ufanisi wa blood circulation, mzunguko wa damu kuwa ni mdogo, hivyo kupelekea mashine yako kushindwa kusimama. Jambo jingine, punguza matumizi ya vyakula vya sukari. Matumizi ya vinywaji vyenye sukari nyingi, matumizi ya vileo ni kati ya vitu ambavyo huwa vinapelekea kwenda kuathiri mishipa ya damu ambayo inafanya kazi ya kusambaza damu na kwenda kuzuia metabolism au mfumo mzima wa uchakatwaji wa virutubisho ambavyo ni vya msingi kwenda kwenye sehemu ya mifumo ya uzazi. Hivyo kupelekea mwanaume kushindwa kusimamisha uume kwa sababu ya upungufu wa hivyo vitu. Jambo jingine ni kupunguza msongo wa mawazo. Inawezekana unapitia changamoto aidha kwenye mahusiano au masuala tu ya kimaisha au masuala ya kikazi. Sasa unapokuwa umetoka kazini una msongo wa mawazo, then unakuja nyumbani unataka tena kushiriki tendo la ndoa, kwa asilimia fulani unaweza ukajikuta unashindwa kuperform katika kile kiwango ambacho huwa unakitaka kukifanya, lakini mwisho wa siku ikakupelekea ukashindwa kuperform. Kwa hiyo cha kuzingatia, kama unataka kushiriki tendo la ndoa, hakikisha hiyo siku unataka kushiriki tendo la ndoa, saikolojia yako iko vizuri na pia hauna msongo wa mawazo. Jambo jingine ni kutumia virutubisho badala ya viburudisho. Kuna matumizi ya viburudisho vingi kuliko matumizi ya virutubisho. Tunapozungumzia virutubisho ni vile vitu ambavyo vinaenda kuongeza thamani ya ubora na utendaji kazi wa baadhi ya systems zinazopatikana kwenye mwili wako. Unapokuwa unatumia kwa mfano juice, kile ni kiburudisho na sio kirutubisho. Lakini unapokuwa unatumia supplements inakuwa ni sehemu mojawapo ya kwenda kuongeza ufanisi wa utendaji kazi wa system mbalimbali, kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuwa unaviongeza. Lakini jambo jingine ni kuacha kuangalia zile picha za ngono, picha za uchi. Mwanaume ambaye unaangalia picha za uchi lazima tu hautoacha ile kazi ya kujichua. Na mtu huwezi kujichua kama utakuwa kwenye sehemu ya hadhira au sehemu ya watu wengi. Kwa mwanaume ambaye unakuwa unaangalia picha za uchi mara kwa mara, inaweza ikawa ni sehemu sahihi ya wewe kwenda katika swala zima la kujichua. Lakini jambo jingine ni kuachana na masuala ya kuwa na mahusiano na watu wengi. Punguza mahusiano, yani mwanaume unakuta mwanaume una wanawake wengi, na kwa wiki unajikuta wewe unapiga tu show, unapiga tu show. Mwisho wa siku kuna kipindi itafika utakuta mwili wako unachoka, na ukichoka utaanza kupata maumivu ya viungo, hivyo kupelekea kushindwa kuperform katika kiwango kinachotakiwa. Jambo la mwisho, zingatia sana kufanya mazoezi. Ndani ya wiki moja ni vizuri sana mwanaume kupata muda at least nusu saa kila siku, nusu saa ufanye mazoezi, at least ukimbie kusudi uweze kutoa jasho. Ukitoa jasho maana yake unafanya kwanza mzunguko wa damu uwe vizuri, lakini unaondoa makando kando yote ambayo yanaweza ikawa ni sababu ya wewe kushindwa kushiriki tendo la ndoa vizuri. Kwa kuzingatia hayo yatakuwa yanakupeleka katika nafasi nzuri wewe mwanaume kuweza kurejea katika ufanisi wako wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini kama umeshapata madhara na unaona kabisa kila ukijitahidi kuperform tendo la ndoa una perform chini ya kiwango na unawahi sana, ndani ya sekunde kadhaa tu umeshafika kileleni. Cha kufanya, chukua namba yangu kwenye bio nipigie simu moja kwa moja nikushauri cha kufanya. Lakini kama kweli hali yako itakuwa ni imefika hatua mbaya, nitakupatia matibabu ambayo yatakusaidia moja kwa moja. Asante sana.